Na tatu, tuwapongeze timu ambayo tuko tukicheza nao Yanga. Kwa plani ambayo tulifanya leo nao tumekwenda kwa 50%. Tungefanya kwa 100% at least tungeweza kupata matokeo, lakini tunapokea point moja tulioipata, it's no bad kwetu. Cha msingi ni kujipanga na kujua nini ambacho nao tunapaswa kufanya. Kama tunaweza kumaintain kubaki na mpira, nao kinachobaki ni kuweka mpira golini. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia makosa ambayo tulikuwa nao nyuma kwa mechi ambazo hatukufanya vizuri, nao sasa tumejirekebisha kwa siku ya leo na kuweza kutoka na pointi moja. It's no bad, lakini lengo letu lilikuwa ni kuweza kupata pointi tatu. Tunapokea kwa matokeo ambayo tumeyapata na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi. Tumeshinda mbili. Na kuhusu swala la finishing haliji kwa mara moja, na swala la kuweza kupata matokeo sio swala la mara moja, ni kitu cha taratibu. Nao tunakwenda level kwa level, tunasaisha kitu kimoja kimoja mpaka tutakapofikia kwenye ile level ambayo sisi tunataka.
Swali jingine.